Karibu Tuzo Online.
Kwanza nimefurahi baada ya na mimi kuwepo na kuliona kocha la boli likitua. Niwaambie tu wale ambao walikuwa wanamsema Hemedi Morocco kwa kukutana na upinzani mkubwa. Nafikiri baada ya Simba kumuongeza kwenye technical bench huyu Dimitar Pantev, sasa wataelewa kwa nini Hemedi Morocco alikutana na upinzani mkubwa. Nafikiri kwa sasa hivi wataelewa, kwa sababu mimi baada ya game ndo nilikuwa mtu wa kwanza kusema, nikasema huyu ndo kocha ambaye ana fit kuchukuliwa na Simba, na nashukuru Mwenyezi Mungu Simba wameweza kumchukua kocha ambaye binafsi nilitamani awepo. Sasa huyu kocha watu wengi wameniuliza, bwana huyu kocha wa aina gani? Huyu tunaita transformational coach. Transformational coach. Transformational coach ni makocha ambao sio tu kwamba anapata matokeo ndani ya muda mfupi, lakini ana implement namna gani timu icheze katika muundo mzuri. Umeelewa? Tunaita style of play, muundo mzuri pamoja na utamaduni. Anakuja anabadilisha utamaduni. Lakini kumbuka, ili uwe transformational coach, hivi vitu unabidi uvifanye ukiwa ndani ya muda mfupi. Umeelewa? Na nitakuja na reference au mifano ya kukuonyesha kwamba huyu kocha hichi ninachokizungumza simuongezei, bali ni kitu ambacho anakifanya katika ubora wake. Na makocha wa design hii wanakuwa na sifa mbili za kiufundi. Transformational leadership. Transformational leadership inahusika zaidi na jinsi gani ambavyo kocha anawamotivate wale wachezaji, ikiwemo kuwafundisha wachezaji kwamba wasiweke vipaumbele vyao binafsi mbele zaidi ya kuweka kipaumbele zaidi cha timu. Umeelewa? Lakini anawamotivate kiakili na kimbinu ili waweze kuperform katika kiwango kikubwa kwa mchezaji mmoja mmoja. Ndio tunaita transformational leadership. Umeelewa? Lakini hivi vyote pia anavifanya ndani ya muda mfupi. Of course nitakupa mfano. Wakati anaagwa kuna wachezaji walituma ile farewell ya kuweza kumtakia kila la kheri na vitu kama hivyo. Umeelewa? Miongoni mwa hao wachezaji ni Omphile Ramiagi. Omphile Ramiagi ni kiungo. Na nafikiri watu walimuona katika mechi zote mbili. Kuna vitu aliviandika, nendeni mkasome, sitaki kuvizungumza hapa. Ndio inaangukia kwenye alisema kwa kifupi tu ni kwamba alimpongeza kwamba amembadilisha kiuchezaji, lakini vile vile amemfundisha jinsi gani kama mchezaji anapaswa kuwa na nidhamu ya kimbinu, lakini jinsi gani ambavyo mchezaji anapaswa kuwa na uwezo mkubwa kiakili wa kumbadilisha.
Kipi ambacho aliandika kama mchezaji?
Ndio hicho kitu ambacho kinaangukia kwenye transformational leadership. Sawa? Alafu kuna innovator strategy. Innovator strategy. Hii ni issue nyingine sasa, hii inaangukia kwenye timu. Huyu ni kocha ambaye ana hizi character za kuwa innovator. Umeelewa? Kocha ambaye anakuja na mbinu za kiufundi. Umeelewa? Hasa makocha wa design hii wanasifika zaidi kwa kucheza mpira mzuri. Tunaita attractive attacking play. Attractive attacking play. Ana focus na ushindi, lakini vile vile ana focus kuwaelekeza wachezaji jinsi gani ambavyo wanaweza kuibadilisha timu ndani ya muda mfupi. Narudia, ndani ya muda mfupi timu ibadilike, na ana uwezo wa kuifanya timu kuzoea mabadiliko ya kiuchezaji ndani ya muda mfupi. Nitakupa mfano. Akiwa Victoria United ametambulishwa tarehe 21 Machi mwaka 2024, wana mechi 7 za kugombania ubingwa. Mechi 7 anapewa, anawapa ubingwa. Na kukumbusha, Victoria United alipanda ligi kuu msimu wa 2023-24 ndo anakuwa bingwa. Kocha alikuwa nani? Huyu Dimitar Pantev. Umeelewa? Inakuwa timu ya kwanza kwenye historia ya MTN Elite One ligi ya Kamerun kwenye historia kupanda ligi kuu na kuchukua ubingwa. Kupanda ligi kuu na kuchukua ubingwa, na inakuwa timu ya kwanza kutoka mkoa wa Kusini Mashariki kutoa ubingwa toka mwaka 2009. Sawa? Kocha alikuwa nani? Pamphile Ramiagi. Sawa? Nitakupa mfano mwingine. Of course baada hapo alidumu kwa muda mfupi, timu akaipa ubingwa. Kama nilivyokuambia, ndani ya muda akasajiliwa na Orapa United Julai 10 ya mwaka 2024, akaenda kuandika historia ya kuipeleka timu ya Botswana kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza. Sawa? Kwa mara ya kwanza Orapa wanaingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, na ndio inakuwa the first team ever kutoka Botswana kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Haijawahi kutokea before. Kocha alikuwa nani? Pamphile, na namaanisha huyu Dimitar Pantev. Sawa eh? Ndani ya muda mfupi anafanya hicho kitu. Na timu ambayo watu wengi wamemuona nayo ni Gaborone United, ambapo alisajiliwa mwaka huu tarehe 20 Januari. Sawa? Tarehe 20 Januari akaja akaandika historia ya kuipa ubingwa wa 8 kihistoria. In a style, ameshinda mechi 13 kati ya 15 alizocheza. Umeelewa? Na akaweka rekodi ya kushinda 10 consecutive game. Manake mechi 10 mfululizo kati ya kipindi cha Machi 29, 2025 mpaka Agosti 16 ya mwaka 2025, mechi 10 mfululizo. Haijawahi kutokea kwa timu ya Gaborone Kushinda mechi 10 mfululizo kwenye historia yao. Dimitar Pantev anakuwa kocha wa kwanza, si umeelewa?
Sahihi.
Anakuwa kocha wa kwanza kufanya hivyo, na ndio inakuwa the longest winning streak kwa upande wa Gaborone United, kama nilivyotoka kukwambia. Victoria United kuna kitu ni kirahisi. Sawa eh?
Sahihi.
Ubingwa alikuja kuupata siku ya mwisho kabisa ya michuano, ilikuwa tarehe 18 Aprili ya mwaka 2024, wanacheza na Stade Renard katika dimba la Mbepelepe mwaka 2024. Hiyo Stade Renard ilikuwa ikishinda tu huo mchezo wanakuwa mabingwa.
Na
Na mpaka dakika 75 inafika, Stade Renard wako mbele kwa mabao mawili, yote amefungwa na Victor Ngombara Ntokmu. Dakika 75 wanakuja kufanya comeback, wanatoka sare ya mabao 2-2 na wapa ubingwa. Si unanielewa?
sahihi.
Kwa hiyo ina maana hata kwenye pressure ya kwenda toe to toe na timu ana uwezo wa kufanya, na ndio ikawa for the first time. Umeelewa?
Umewatazama
Na pia namalizia kidogo, utaniuliza, akachaguliwa kuwa kocha bora wa mwaka 2024 alivyokuwa nchini Cameroon. Unajua hivi vitu navizungumza kwa sababu ndugu yangu sijasikia wengine wakivisema, kwa hiyo ni muhimu.
Kula mfumo ambao anautumia kocha huyu au meneja huyu mkuu ambaye ametoa Simba, na ukitazama na namna ambavyo Simba wanacheza, pengine itakuwa rahisi au ngumu kwake kubadilisha kupata kile ambacho anakihitaji.
Huyu ni specialist wa kubadilisha timu ndani ya muda mfupi. Of course mfumo unaweza ukabadilika kulingana na game plan, lakini zaidi anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3 na muda mwingi anapenda kushambulia. Transformational coaches, makocha wa design hii wana sifa mbili nimetoka kuzizungumza. Sifa ya kwanza, kumiliki mpira huku wanashambulia muda mwingi wa mchezo, na sifa ya pili, mara nyingi wanapenda kufanya high pressing. Nafikiri unajulikana, kufanya shinikizo kuanzia juu.
Watu hao wapo sasa Simba wa kufanya hivyo,
Atawabadilisha kwa sababu ana sifa ya kubadilisha ndani ya muda mfupi, innovator. Sawa? Kwa hiyo atawabadilisha wakina Jean Charles Ahoua, atawabadilisha wakina Morris Abraham. Kuna wachezaji wana intensity kubwa pale, kwa mfano Elie Mpanzu na Kibu Dennis, usisahau work rate yao iko juu, anaweza akawatumia pamoja na Jonathan Sowah. Wachezaji wa design hiyo wapo. Kwenye kiungo kuna Yusuf Kagoma pamoja na Alassane Kante ambao ni quality kubwa ambazo anaweza kanini. Unajua huyu hata alivyokuwa Kameruni alikuwa kuna wachezaji waliowatengeneza yeye. Kwa mfano Nathan Duala ambaye ndo alifunga bao la ushindi lilowapa la kutoa sare lilowapa ubingwa mwaka 2024. Nathan Duala ndo alikuwa mchezaji mdogo zaidi kuitwa kwenye kikosi cha AFCON cha nchini Ivory, cha nchini Cameroon mwaka 2023. Yeye ndo alikuwa sababu ya kumjenga huyo. Sawa? Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uwezo wa kuwabadilisha wachezaji. Na ndio maana nikasema ukija kwenye transformational leadership, jinsi gani anaweza kuwa motivate wachezaji kuweka kipaumbele cha timu mbele kuliko kipaumbele cha mchezaji mmoja mmoja. Unaweka kwanza timu mbele. Unajua ile kuweka timu mbele manake unatakiwa kuwafundisha wachezaji kimbinu na kiakili waweze kuhakikisha kwamba kuna sehemu wanapaswa kufanya jukumu kama mchezaji kuscore, lakini kuna sehemu kama hawezi kuscore usileke ubinafsi, weka
Dula, maneno mengi yalikuwa ni kuhusiana na kocha kwamba hana vibali wala namna ambavyo kulikuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na kocha, lakini Ahmed leo amezungumza hapa kuhusiana na meneja. Kwako ni kipi ambacho unaweza ukawaelimisha watu kuhusiana na kauli za Ahmed kuhusiana na Dimitar Pantev?
Of course hili swala alihitaji elimu. Huyu ana leseni A, UEFA A license ambayo inahesabika au haikidhi vigezo vile vya kuweza kuwa kocha mkuu kwenye michuano ya kimataifa, si ndio? Anahitajika kuwa na UEFA A Pro ambayo ndio inaweza ikampa vigezo vya kuweza kunini. Kwa hiyo hilo swala Simba nafikiri wenyewe watakuwa na ufafanuzi mzuri zaidi. Lakini mimi nachoamini ni kwamba vigezo, vyeti na vitu kama hivyo sio vya msingi, kwa sababu Simba wanachokitaka kwa Dimitar Pantev ni akili yake ndani ya technical bench, mbinu zake ndani ya technical bench.
Brain.
Hicho ndo kinachohitajika. Kuhusu yeye kutokuwa na vyeti, Simba nafikiri watakuwa na, unajua Simba mimi sina shaka nayo, umeelewa? Simba watakuwa na namna nzuri sana ya kulifix hili jambo ndani ya muda mfupi na likamalizika bila shida yoyote.
Sahihi.
Ila hivi vitu ambavyo nimekwambia, ambavyo rekodi ambazo wameziweka, ndio kitu ambacho wana Simba wanabidi wafahamu kuhusiana na Dimitar Pantev.
Makombe anaweza tukasema anarudi Msimbazi.
Of course amechukua ubingwa na Victoria United for the first time ever. Ameenda ameipeleka Orapa kwenye group stage, inakuwa timu ya kwanza kutoka nchini Gaborone, haijawahi kutokea na mpaka sasa haijatokea. Ameenda Gaborone ameipa ubingwa wake wa 8 baada ya msimu wa nyuma yake kumaliza nafasi ya 3. Kwa hiyo kwa staili hii of
Anakuja Msimbazi. Aha.
vilio
course indicator ya kuonyesha kwamba hili jamaa linajua anachokifanya ni mkubwa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo makombe ana historia ya kutoa makombe tena na timu, imagine na timu ambazo sio favorite.
wategemee vilio. Kuna timu ambazo pengine zitatoa vilio kupitia yeye.
Sana sana zilizomlaumu Morocco zile. Sasa Morocco sijui alikuwa Sio kocha, sijui mbinu zake, sijui nini nini, ni kwa sababu amekutana na Dimitar Pantev. Sasa hizo timu ambazo kuna timu tayari hazieleweki kama zina kocha au hazina.
Kuna watu wanamlaumu Morocco.
Zipo, kuna timu zipo hazieleweki zina kocha au hazina.
Bado zipo.
Umeelewa?
Na walisema
Yaani kiuhalisia unaweza kuona wana kocha.
Ila zinashinda.
au hazishindi timu hizo. Au
Kuna timu kushinda kwake mbinde, yani ishinde ni kama imefungwa, itoe sare ni kama imefungwa, ifungwe ndio imefungwa. Kuna timu zipo.
Kwenye taarifa zako ni kweli hiyo timu ilitaka saini ya kocha huyo wa Simba?
Of course. Of course. Akachomoa.
Ni kweli.
Ni kweli akachomoa. Yaani hizo ondoa shaka, yani hizo ni za kweli 100%. Walimfuata Dimitar Pantev. Akawaambia kwamba bana, mimi ndoto zangu ni kufundisha timu ambayo inafanya vizuri zaidi barani Afrika, timu namba 5 bora barani Afrika, Simba Sports Club. Kwa hiyo hilo swala wala usiwe na shaka nalo kabisa, Singano ni kweli 100%. Hicho kitu kipo.
Pantev ana muda mwingi sana kujiandaa kwenye hiki kipindi ambacho ligi ipo mapumzikoni. Tutegemee mazuri sana ligi inapoanza.
Tutegemee mpira mzuri kwa sababu katika timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi kutoka kwenye build up, yani pasi inatoka kwa beki mpaka kwa mshambuliaji anapachika tu mlangoni pia, ni Gaborone United msimu uliopita. Kafuatilie mechi zao, magoli wanaofunga. Zinapigwa pasi kuanzia chini mpaka goli linafungwa. Ndio mpira ambao wanafundisha. Umeelewa? Possession based, yani anamiliki mpira, anakukamata, anakushambulia, anakuweka chini afu anakupasua. Nafikiri Simba ilionekana kule jinsi ambavyo ililazimishwa kukaa chini muda mwingi wa mchezo.
Na hata hapa Dar es Salaam tumeona.
Umeelewa? Na hapa Dar es Salaam pia watu wanasema kwamba amesajiliwa kwa sababu huwa alikosa magoli. Sio kweli, kwa sababu hata wao kuna nafasi walikosa, wakina Thabo Maponda, mbona hawasemi? Kwa hiyo ni timu ambayo tuseme ni kocha ambaye aliwasumbua Simba kwa muda mrefu katika mechi zote mbili, yani wamewasumbua Simba katika mechi zote. Na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuwaonya Simba kuhusiana na huyu kocha. Mimi hapa, fuatilia interview yangu.
Sahihi.
Niliwaambia Dimitar Pantev ni kocha ambaye ana uwezo wa kama Simba watamdharau, ana uwezo wa kuwaondosha kwenye michuano.
Wamepita makocha wengi sana Simba. Dimitar Pantev tutegemee na yeye akiandika historia.
Yeah, of course mimi hiyo nampa nafasi kubwa sana. Unajua Simba ina kipindi kirefu haijapata ubingwa, imeshuka kidogo kiperformance na nini.
Sahihi.
Kwa hiyo atakuwa ni mwenyewe, nafikiri mwenyewe atakuwa kashaambiwa hilo na analielewa. Kwa hiyo automatically atakuwa ana fix mbinu zake ili aweze kuipa timu mafanikio bila shaka. Yeah, kwa hiyo naipa nafasi kubwa sana.
Huyo bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Ah bana, nashukuru sana. Asante.